Wote Kenya ni wafanyabiashara wadogo wadogo, 80% micro and small enterprise, na hawa watu ndio hawana pesa ya kuinua biashara yao. Mimi ninasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, yule ambaye huna mahali ya kukopa pesa, nyinyi mnakopa pesa kwa Fuliza, mnakopa pesa kwa Shylock. Shylock imeweka watu wengi hapa ndani ya CRB. Watu wako na simu mbili tatu kwa sababu ya mambo ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema mwaka huu tunaweka bilioni 50 katika hazina ya kusaidia wafanyabiashara hawa wadogo wadogo waweze kukopa pesa wainue biashara yao, kwa sababu kazi ni kazi. Mnanielewa? Hiyo ndio njia mfanyibiashara wa chini ataweka pesa kwa mfuko yake. Akipata mahali anaweza kukopa 10,000, 20,000, 100,000 kuinua biashara yake, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inabadilika na sote tunatembea pamoja. Watu wa Athi River, tunaelewana? Jambo la tatu, tunasema lazima tupange kilimo sawa sawa, ndio chakula ipatikane kwa bei nafuu, kwa sababu sasa bei ya chakula imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya maziwa imepanda, bei ya mafuta imepanda, na hakuna dawa ingine mpaka tuweke pesa kwa kilimo, tusaidie mkulima aweze kuzalisha chakula kingi zaidi, ndio tupunguze gharama ya maisha, Kenya iweze kwenda mbele na tuwe na uwezo wa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anajisimamia. Tunaelewana? Hata hawa wangwana wa scrap metal, hawa wa scrap metal hawa, si ndio? Hawa wangwana wa scrap metal wanasema kazi ni kazi, si ndio? Hakuna haja ya kufunga biashara ya watu wengine kwa sababu ya wahalifu. Kama kuna wahalifu wakabiliwe na polisi, wapelekwe wakabiliane na sheria, lakini biashara halali ya scrap metal, ya bodaboda, hiyo biashara ni biashara kama zingine, siendelee na sihalalishwe. Tunaelewana jameni? Na jambo la nne tunasema hivi, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu tutakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu, kwa sababu leo Wakenya wengi wanauza mali yao, wanauza mifugo yao, wanatumia pesa zao kugharamia mambo ya malipo hospitalini. Tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, wale ambao wanapata pesa mingi kama deputy president walipe NHIF ya juu kidogo. Wale wanapata pesa kidogo kama mama mboga wapunguziwe, walipe chini kidogo. Na wale hawana uwezo kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu itakuwa imelipwa na NHIF. Athi River tunaelewana jameni? Athi River tunaelewana? Nyinyi muko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Muko tayari? Mnakubali tutaunda serikali ya mahasla mwaka huu? Mnakubali? Hebu nione wale wanasema tunakubali, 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 tunakubali. Na tumesema hivi. Sawa sawa. Tumesema hivi. Boss. Tumesema hivi. Safari hii hatuwezi kukubali ile inaitwa trickle down. Ati watu wachache wanafaidika kule juu, ati mungojee huku chini, wakishafaidika ifike chini. Safari hii tunapindua na tunabadilisha model ya uchumi, tunaanza chini tukienda juu. Tunaelewana? Tunabadilisha, sio? Mnasema tubadilishe? Mnasema tubadilishe? Tuanze chini ama mnataka tungojee ile ya juu hatujui itafika lini? Tuanze hapa chini.
Ndio kila kijana apata ajira kwanza hapa chini, na biashara ya mtu wa chini apate biashara kwanza hapa chini, na tuhakikishe ya kwamba chakula inapatikana mkulima akisaidiwa hapa chini, alafu tuende juu, yani bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Machakos, mimi naona nyinyi mko chonjo mbaya sana. Tuko pamoja? Sasa mimi nataka niwaulize swali. Mimi nataka niwaulize swali. Si ndio? Si nyinyi mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya kazi ama ya urembo? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ama mimi nikiwa deputy president, tumejenga hii reli kilomita 700. Tumeunganisha mambo ya barabara, tumejenga 10,000 kilometers. Tumeunganisha stima, imefika watu milioni 8.5. Tumejenga TTI karibu 150 Kenya mzima. Mimi nauliza nyinyi, wakati ule ninashindana na yeye alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kenya iko wapi? Iko wapi kazi yake hapa Kenya? Kuna kazi yote mmeona imepangwa hapa Kenya? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio kuamua, tarehe 9 mwezi wa 8, kazi ni ya mzee wa kitendawili ama kazi ni wa kijana hasla? Eh? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Si mnajua tuko pamoja? Si mnajua Omwami Musalia Mudavadi, Bwana Earthquake mwenyewe yuko hapa. Wapi nduru ya Bwana Earthquake hapa tumsikie Bwana Earthquake anasemaje? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Haya. Athi River, hamjambo? Muko salama? Si hii ni Kenya? Kila mtu yuko hapa, sivyo? Asante sana. Mimi nilikuwa na deputy president wakati mvua ilitunyorosha hapa, lakini tukakuwa na deni kwamba ni lazima turudi tusalamie ndugu zetu hapa, si namna hiyo? Kwa hivyo tumerudi, na tumerudi ili tuwaambie kwamba kile ambacho tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tunataka uchaguzi wa amani, tunataka uchaguzi wa haki, na tunataka uchaguzi ambao Wakenya wakishatoa uamuzi hakuna yule atakimbia kotini kusema kwamba haukuwa wa halali. Jambo la pili, sisi tunakuja hapa tukiwa na msimamo mmoja kwamba ajenda kuu ya Wakenya ni kulenga mambo ya uchumi. Hatutaki hii porojo nyingine. Tunataka tulenge uchumi ili maisha ya Wakenya iwe tofauti. Tunataka ajira zipatikane. Na sisi tumesema kwamba ingawa tunafurahishwa na mabarabara, ingawa tunafurahishwa na zile bypass, ukweli wa mambo, madeni ambayo tumechukua yatakosa kuweka pesa mfukoni mwa Wakenya. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka ajenda ambayo itakuja iwe ile ambayo itapunguza gharama ya maisha. We must reduce the prices of fuel. Bei ya mafuta iende chini. Tunataka bei ya gas iende chini. Tunataka bei ya chakula iende chini. Tunataka bei ya madawa iende chini. Na hiyo itatokana na sera nzuri Ambazo zinahakikisha kwamba pesa zinaenda kwa mfuko wa Mkenya. Hatutaki uchumi ambao unaegemea wale watu wa juu na unawacha wale wa chini, na ndio hawa wengi. Jambo letu la tatu ama langu la tatu, mimi nataka tu nirudie kwamba mnajua kwamba sisi, mimi na Weta, tulibeba kitandawili kwa muda mrefu. Mimi na Weta na hata Ruto tulibeba kitandawili 2007. 2013 Weta na Kalonzo wakambeba. 2017 mimi na Weta na Kalonzo tukambeba. Mimi nataka niambie watu wa Athi River, jameni, kubeba kitandawili ni mzigo mzito, ni mzito. Sasa sisi tunaambia Uhuru, asante sana President Uhuru, ule mzigo sisi tumekuwa tukisumbuka nao, wewe umejitwika, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu hata wewe utachoka. Tunaelewana kabisa? Mnataka serikali ambayo yule ambaye anashikilia anashika steering vizuri, ama mnataka serikali ya remote control? Serikali gani? Serikali ile mtu anashika sawa sawa, ile anashika sawa sawa. Mimi nataka niwaulize, muliona juzi, si mmeona kwa mtandao, Kitandawili alikuwa ameenda ng'ambo, Uhuru akafinya remote kwa mkutano, Kitandawili akalala kwa mkutano. Ama mukuona? Ama mukuona? Salilala. Sasa mimi nataka niwaambie, tunataka serikali ambayo mtu atafinya lala, analala, enda left, anaenda left, enda right, anaenda right, akisema pause, ana pause. Ama mnataka serikali ambaye yule anashikilia anaendesha vizuri? Si ndio hiyo serikali tunataka? Hatutaki ile mtu ambaye analala ama ule mtu ambaye hana fahamu kwamba ni mpango gani inaendelea. Na sasa sisi kwa Kenya Kwanza tunasema tumebadilisha. Hata leo sijui kama mmeona kwa mtandao, leo kwa ile kaunti ya Kakamega tumeshikanisha yule Khalwale na tumeshikanisha Cleophas Malala, wote washikane ili Kenya Kwanza itoe mtu mmoja tu wa kupambana na wale wengine kwa kiti cha gavana. Mimi naambia tunajipanga na tumejipanga, na tarehe 9 mwezi huu ushindi utakuwa wa Kenya Kwanza. Na kile tunataka tunawashinde kwa round 1. Sema round 1. Round 1. Round 1. Round 1. Tukipata round 1, sisi tunataka tuhakikishe maji yako kwa EPZ hapa, kila mtu apawe nafasi, viwanda vinawiri hapa. Tunataka factories zetu wasiwe vizuizi, tutoe vizuizi, watu waweke rasilimali yao hapa, watu wa Athi River na Kenya wapate kazi. That is the target ya Kenya Kwanza. Hebu nione wale wanaunga sera zetu. Hebu nione. Asanteni sana.
Haya, tuko hapa na Mheshimiwa Moses Wetangula, party leader wa Kenya.
Athi River hoye! Athi River hoye! Mbaito Mwaiseo Mulembe, tuko hapa leo kumbuka kwa vijana wetu, na la kushangaza Kwa karibu miezi miwili imepita, mumeona Rais Uhuru Kenyatta anashughulika na mambo ya kusaidia Raila achaguliwe. Hajui mwananchi anaumia, bei ya unga imepanda. Hajui mwananchi anaumia, bei ya mafuta imepanda. Hajui mwananchi anaumia, hata chumvi bei imepanda. Kila kitu imepanda. Alafu shukurani yake kwenu ni kusema no scrap metal trade. Anarudi anasema crackdown kwa vijana ya bodaboda, anaanza kuumiza Wakenya. Kweli vijana, mtu ya bodaboda akifanya uhalifu Nairobi karibu na museum, kijana ya bodaboda Athi River amefanya uhalifu? We don't want to have an irrational government making irrational decisions that hurt people. Tunataka kuona serikali ambayo inajali wananchi. Kwa hivyo nataka kuwaomba kura ya tarehe 9. Hiyo kura utapiga kupunguza bei ya unga, utapiga kuleta ajira, utapiga kupunguza bei ya mafuta, bei ya kila kitu. Alafu utapiga kuondoa kiburi kwa viongozi ambao wanafikiri vile baba yao walikuwa hivi au vile ndivyo lazima waendelee kuwakalia. Tunataka Kenya yenye hata mtoto mwenye babake hajulikani anaweza kupanda kuwa MCA, akuwe mbunge, akuwe governor, hata akuwe president. Hatuwezi kuwa na Kenya ambayo tunarudia tu family tatu, family tatu. Kama huyu alikuwa president, mtoto yake ni president. Huyu alikuwa deputy president, huyu anakuwa hapa, huyu alikuwa hapa, huyu anakuwa pale. That is not the Kenya we want. The Kenya we want is a Kenya where nobody is limited. Kila mtu ana haki na uwezo ya kupanda ngazi. Hata mama Pima hapa Athi River ana haki ya kusomesha mtoto yake akuwe daktari, ana haki ya kusomesha mtoto yake akuwe engineer. Ndio tumesema sisi serikali yetu tumejaribu kila kitu Kenya hii, tumeona lazima tuanzie chini, tuinue wananchi tukipanda juu, na hiyo ndiyo itabadilisha maisha ya mwananchi. Nataka kuwaomba ndugu zetu, vijana wetu, tarehe 9 hatutapita bila kura yenu, na tunawaomba mtoke kwa fujo, mpige kura, tupite round 1. Ule kitendawili ashindwe kuandamana, ashindwe kujiapisha, ashindwe kung'oa reli, ashindwe kutafuta handshake. Nikimalizia hapa Athi River, sisi kama wana Kenya Kwanza, we stand for a united big happy family inaitwa Kenya. Ukiwa hapa, ukiwa Mluhya we ni Mkenya, ukiwa Mkamba we ni Mkenya, ukiwa Mmasai we ni Mkenya, ukiwa kabila gani, hii ni Kenya ya Wakenya wote, na tutapatia kila mtu fursa ya kujiendesha maisha yake. Asante sana, Mungu awabariki.
River, hamjambo? Hamjambo tena. Nimeleta salamu kutoka Nyeri, mumepokea? Pale kwetu Nyeri sisi tumejipanga na tumejipanga na huyu hasala, ndio atupange mambo ya kesho. Sisi tungetaka kuchukua nafasi hii kumuomba rais wetu na serikali, hao watu wanatafuta hii machuma kuukuu ya scrap metal, hawa ni wafanyabiashara na si wezi, wanatafuta riziki ya watoto yao. Tangu wafungie hii biashara, manyumba yao imefungwa, hawana chakula, watoto wao wanalala njaa. Nyinyi mko pale Ikulu mnakula nyama, mnakunywa maziwa, na hao watu wanaendelea kuhangaika. Tungetaka kumuomba rais na serikali, hii biashara ya scrap metal ni biashara halali, wafunguliwe waende kazi. Pia tungetaka kuomba serikali, hao vijana ya bodaboda, hao vijana ni wafanyabiashara. Kama iko moja ama mbili wako na makosa, si wote wako na makosa. Hawa wanafanya biashara yao, wanapata 300, 200, 500, wanapeleka watoto shule, wanapata kitu ya kukula. Kwa hivyo tungetaka kuomba hao vijana ya bodaboda,
Polisi watafute wale wezi waliiba pesa ya COVID, wawachane na watu ya bodaboda. Lakini pia msijali, hata kama hawatasikia, imebaki mwezi 4 peke yake. Si ni mwezi 4? Si muko na vitambulisho? Si muko na kura? Sasa mwezi 4 peke yake tuweke huyu hustler ambaye anaelewa shida ya watu ya kawaida. Kwa hivyo hata tukiwaambia na wasikini sawa, baada ya mwezi 4 tuamuke tariki 9 mwezi ya 8, tuweke serikali inaongozwa na kiongozi ambaye amelala njaa, ambaye ametumia matatu, ambaye amefungiwa nyumba, ambaye anaelewa shida ya mtu ya kawaida. Kwa sababu ile shida tuko nayo ni wale viongozi wako pale Ikulu hawajakula tabu hata siku moja. Wengine ulisikia wakiulizwa mkate ni pesa ngapi, anasema ni 500. Mwingine akiulizwa ati maziwa anatoka wapi, kuliko kusema anatoka kwa ng'ombe, anasema anatoka kwa fridge. Hapo ndio shida iko. Lakini tukichagua kiongozi ambaye amepitia shida ya mtu ya kawaida, hii Kenya yetu itasimama. Watu ya Athi River, muko kwa kitendawili ama kwa hustler? Muko kwa kitendawili ama kwa hustler? Wangapi wataamuka asubuhi na mapema kuchagua serikali ya hustler ya mtu ya kawaida? Harambee! Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko na huyu mdosi.
Kwa majina naitwa Engineer Maluki Wangasi. Tunaomba hivi, watu wa Athi River wameumia sana na wako na njaa sababu biashara zao za scrap metal zimefungwa. Jambo la pili, watu wa EPZ na mafactory hapa wananyanyaswa sana, wanafutwa ovyo ovyo, sababu tutaunda hii serikali na sisi watu wa Athi River tutakuwa ndani. Na mimi kama mjumbe ambao utachaguliwa hapa Athi River Mavoko, nitatetea hizo haki kwa mbunge ili tuhakikishe watu wetu hawanyanyasi tena. La pili, ili soko halina maji, bwana DP. Watu wanaumia, tunakunywa maji ya punda. Tafadhali tukiunda serikali, usaidia sisi na maji na sewage system. Harambee! Wangapi watanipatia kura? Wapari watanipatia kura? Hii kitu nitaleta. Asanteni sana.
Haya, haya, nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee, harambee. Wabe akamba Athoye mukamba kekango baninambe kona kidogo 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 kidogo. Haya, nyendita wakawaya chuma kila kitheke choba chuma ila mbimbu mundu wise kana mwiti undu nundu mundu ume ni kuma mukautini kwambata kutheu ni mabata ma muci. Na mimi nataka nimkaribishe rasmi Deputy President hapa Machakos. Na yangu ni machache tu, Bwana Deputy President. Ya kwanza, Kenya sio mali ya mtu. Kenya sio mali ya familia tatu. Na haitawezekana iwe familia mbili, familia tatu wanakaa chini pale eti ndio wana decide kwa Kenya yote nani atakuwa nini. Tofauti ya wale wengine ni mapuppets. Sisi katika muungano wa Kenya Kwanza tumekuwa na nafasi ya viongozi wote kukaa chini bila kushurutishwa na kukubaliana pamoja. Hoja ya pili, sisi siasa ya mdomo tupu na porojo Imekwisha. Hatutaki siasa ya kuambiwa tialala, sijui ya tibim, sijui mambo ya ria, sijui mambo ya kuchukuchu, sijui mambo ya tui. Hiyo siasa haina sera ambayo itaweza kuinua vijana wetu. Number 3, we need equal prosperity for all Kenyans. Nataka niwakumbushe ya kwamba industrialization does not mean three big families za Kenya kuunda industries. That is not industrialization. Tunataka sisi tukipata bilioni 1 kule mkubwa, pia tunapata bilioni 1 yule mdogo. Na ndio unasikia sisi tunasema tuungane katika ile hoja yetu ya kutoka chini kupanda na juu. Na nikimalizia niseme hivi, hakuna nafasi ya Wakamba katika mtu ya kitendawili. Kwa sababu gani? Nyinyi wenyewe hata mmesikia, hata kabla aombe kura yetu na ajue hata kama hiyo kura inaweza kupatikana, hana heshima kwa Wakamba. Hata yule rafiki yetu wa huku Ukambani ambaye anataka waungane pamoja, mara anamwambia sijui ingia, mara toroka. Let me tell you, there is no space for respect ya Wakamba katika mtu ya kitendawili. He has shown that he cannot be depended on, he cannot be trusted. He has lied to us not once, not twice, three times. And not now. Kwa wakati huu hatuwezi kuweka imani yetu kwa yeye. Ya mwisho, kabla ya maneno ya handshake, bei ya mafuta ya petroli ilikuwa shilingi 90. Bei ya mafuta saa hizi ni shilingi 130. Kabla ya handshake, bei ya unga ilikuwa 96 shillings. Sasa bei ya unga imepanda mpaka 130. Kabla ya handshake, bei ya mafuta kidogo ilikuwa 100. Sasa bei ya mafuta ni 300, shilingi 300. Bei ya fertilizer ilikuwa 2000, sasa bei ya fertilizer ni 5,000. Mimi nataka niwaambie serikali yetu ilikuwa inaendelea vizuri wakati William Ruto alikuwa pale. Wakati mtu ya handshake aliingia, ndio bei ya bidhaa iliendelea na kupanda. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Rais, hata kama sio maneno mengine, kuwa na huruma na ukuwe na heshima kwa watu ambao walikuchagua. Sisi hatutaridhika hata kidogo kama utaendelea kufinyilia hawa wafanyibiashara kidogo kidogo wa scrap metal, wakati biashara zako kubwa kubwa za maziwa zinaendelea. Biashara ya scrap metal ifunguliwe na watu watoroke kabisa kutoka kunyanyasa watu wa motorbike. Kama kuna watu ambao wanavunja sheria, ni jukumu ya serikali yako kutafuta hao ambao wanavunja serikali, wanavunja sheria. Lakini haitawezekana ati mtu mmoja wa motorbike anafanya makosa kule Nairobi, wewe unakuja kutafuta Mkamba hapa ambaye kwanza hata ni pastor, unamshika akiwa na motorbike. Hizo crime hazina uhusiano. May God bless you all.
Mubango, asante. Mimi ndio naitwa Munyaka, mbunge wa Machakos mjini, headquarter ya Ukambani. Mimi niko na mambo mawili tu, na Kawaya amesema Wakenya wameumia sana kwa sababu ya maisha. Bei ya chakula iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya gas iko juu, hata bei ya kujenga, kwa sababu chuma iko juu, simiti iko juu, kila kitu iko juu. Juzi nimesikia huyo mtu wa kitendawili akisema akichaguliwa ati mwezi ya 9 ati atabadilisha maisha iwe sawasawa. Mimi namwambia mtu wa kitendawili, saa hii wewe ndio co-president ukiwa na Uhuru Kenyatta, you are handshake partners. Tumia wakati hii uteremshe bei ya maisha ya Wakenya saa hii, na kama si saa hii ni sasa hivi. Teremsha bei ya vitu ya Wakenya, si ndio? Wangapi wanasema kitendawili wateremshe bei ya vitu? Ya mwisho, tunajua Wakenya wote wameamua Kupigia deputy president kura, si ndio tumeamua? Sasa mimi naambia huyo mtu wa kitendawili akubali matokeo ya uchaguzi. Mwaka hii hatutaki mambo ya maandamano. Mwaka hii hatutaki mambo ya mass action. Mwaka hii hatutaki mambo ya kujiapisha. Tunasema shetani ashindwe, si ndio? Wangapi tutapigia William Samoei Ruto kura? Asante sana, asante.
Hey, Harambee! Hey! Harambee! UDA. Nikisema harambee mnasema UDA. Harambee! Nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Haya basi, kwa majina yangu naitwa Annabel Ndilo. Naomba kiti cha Women Rep Machakos County. Niko hapa kutetea rights za wamama. Kama we ni mama na uko hapa, mikono juu. Tunataka kidogo tu. Tuko hapa kuongea na wananchi tuhakikishe ya kwamba rights za wamama bunge wametetewa, mama wa kiosk na mama bonga apate faida yake, kijana wa kinyozi apate faida yake, vijana ambao wako hapa wamesoma hawana kazi kama mimi wapate kazi. Sawa sawa. Kwa hivyo tunaomba kura zenu. Majina yangu ni Annabel Ndilo, UDA Women Rep. Yes. Na kabla nitoke hapa ningeomba kitu moja tu. Mimi ni mwandishi na mimi ni economist. Naomba ni present hiki kitabu nimekiandika kwa uhakika wa akili zangu kwa Deputy President. Yes. Abarikiweni.
Harambee! Watu wa Machakos, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Nzilani Mutua ama Mama Hustler, the incoming Women Rep Machakos County 2022 na chama cha UDA. Na ninawaomba kura zenu hiyo siku ya uchaguzi. Jameni, tuamkeni asubuhi na mapema tukamchague Dr. William Samoei Ruto as the fifth president of this country. Wapi nduru ya Ruto? Mubarikiwe.
Haya, haya, semeni haya. Nikisema harambee, mnasema kazi kwanza. Harambee, harambee. Nikisema kazi kwanza, pesa mfukoni. Kazi kwanza, kazi kwanza. Mbaitu Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Kwa majina naitwa Wakili Mbaluka, Joel Chadha Mbaluka. Mumeshaimusikia? Anataka kiti gani? Mbaluka anataka Machakos yetu iendelee vizuri, ijali maslahi ya mwanabiashara mdogo, mkulima mdogo, wafanyikazi wa kaunti na kila mtu yote ambaye anafanya kazi kwa mahospitali zetu, kwa wizara zote, tuhakikisha amepata malipo yake. Sawa. Mbaluka anataka kiti ya governor Machakos. Tunataka kaunti yetu iinuke juu. Nimetembea hii kaunti from corner to corner na kila mahali wananiuliza, utakuja na muungwana Ruto lini kwetu? Wanataka mtu anajali maslahi yao.
Wanataka mtu anamjali Mungu, wanataka mtu anataka kuinua maisha ya jamii, wanataka mtu ambaye wanaweza muamini na mali yao, sio mtu wa kuchunga matajiri, ni mtu wa kuchunga mwanasiasa mdogo. Sawa? Harambee! Harambee! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Wangwana, to support William Samoei Ruto, ndiye nimeona anaweza peleka maisha yetu mbele. Na kiti ya Machakos ya gavana mnipatie, niwageuzie area yetu. Sawa waje wangwana? Asanteni.
Harambee! Harambee! Vijana wangu wa Mavoko, nikisema form ni gani, mnasema kazi ni kazi. Form ni gani? Form ni gani? Mimi naitwa Daniel Ndile ama Kalembe Ndile Junior, na naitisha kiti ya MP hapa Mavoko. Wangapi watanipigia kura? Asanteni, asanteni, asanteni. Niko na ombi moja kwa DP, na nataka DP akishaingia hapo atujengee university hapa Mavoko, The Great Mavoko University, hiyo ndio jina. Asanteni.
Asante sana Bwana Kalembe Ndile Junior. Wa mwisho nataka nimpatie Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki.
Kama mwaseo, maito mwaseo, mwaseo ringi. Mimi nataka niseme mambo machache. Ya kwanza kabisa, ninawaomba kwa unyenyekevu 9 mwezi wa 8, wakati mnaenda kuchagua rais, muchague William Ruto akuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Jambo ya pili, sisi watu wa Kenya Kwanza na UDA tulikuwa tunataka kufanya kazi na Kalonzo, lakini amedanganywa na yule mtu ya kuzimia, na huyo mtu atapoteza tu Kalonzo kwa sababu alimdanganya. Siku ile alikuwa anaenda kwa handshake, hakumuita wakafanya handshake na Uhuru. Amekuja safari ya mwisho kujaribu kumwandaa, lakini ni sawa, tumeambia Kalonzo wetu bye bye, na akiteseka huko arudi Kenya Kwanza, kuna nafasi yake katika timu ya Kenya Kwanza, si namna hiyo? Jambo la tatu, hii Athi River imekuwa mahali pa industries, na hiyo industry yote imekufa. Chagueni Kenya Kwanza, turudishe industry ya hapa. Na vile vile maneno ya scrap metal, tungetaka serikali isingojee mwezi wa 8, saa hii irudishe mambo ya scrap metal na iwache kufanya registration ya scrap metal dealers wakiitisha high license fees. We are asking the government to remove the license fees requirement for scrap metal dealers, kwa sababu wengine hawawezi wakapata 250,000 ya kufata license ya scrap metal. Ya mwisho, sisi watu ya Kenya Kwanza, mkitupigia kura, tutateremsha bei ya unga, tutateremsha bei ya chakula, tutateremsha bei ya sukari, tutateremsha bei ya mafuta. Na wacha niwaambie, kuna watu wanafikiria kuna kazi imefanywa during the last 5 years. Hakuna project yoyote mpya. Ile maneno ambayo imefanywa ya kujenga railway, ya kulenga 10,000 kilometers ya barabara, ya kujenga Technical Training Institute ilifanywa siku ile William Ruto alikuwa katika serikali. Wakati wamemfukuza, hakuna project mpya. Project ya kwanza ile tumepata ni salamu. Project ya pili ni BBI. Project ya tatu ni Azimio. Ndio tunauliza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, wakati unaenda nyumbani, shika mtu yako ya kitendawili Mwende naye nyumbani. Mungetaka waretire pamoja? Si Uhuru aende nyumbani, Kitendawili aende nyumbani, aende asiende, aende asiende? Wacha nione wale wanasema Kitendawili aende. Asanteni sana, Mungu awabariki.
River tumekubaliana jameni, tuliona ni vizuri tupitie hapa, tuwasalimie, tukubaliane. Mumekubali tutaunda serikali ya mahasla mwaka huu? Mmekubali ama mnataka tuendelee kuunda serikali ya mabwenyenye? Tunaunda serikali ya mahasla inayoelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, inayojua kwamba mfuko lazima kuwe na pesa. Hebu nione wala anasema tutaungana pamoja. Basi watu wa Athi River, mjue tunawapenda sana na tutarudi hapa tena. Na mimi nataka niwaambie, we will not let you down. Tutafanya kazi pamoja na nyinyi na tutatengeneza serikali itakayoshughulika na maslahi ya kila Mkenya. Asanteni sana, Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you, the great people of Athi River. Asante.